Pamoja nami kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 46, Isaya 46 na mstari wa 10. Isaya 46 na ule mstari wa 10. Kama umefika sema amen. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Tusome tena kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 16, Waamuzi 16 na ule mstari wa 22. Waamuzi 16 na ule mstari wa 22. Waamuzi ni kitabu kilichoko baada ya Yoshua. Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi katika Agano la Kale. Na kama umefika sema amen. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Na tumalizie kwa pamoja kusoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 3, Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 3 tutausoma wote kwa pamoja. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha pili kwenye Biblia, Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 3 tutausoma wote kwa pamoja, na kama umefika sema amen. Tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Turudie tena, 1 2 3. Mungu akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Na tuombe. Mungu uliye mtakatifu, tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Wewe uliye Mungu wa neema na Mungu wa rehema nyingi, ahadi yako na ahadi zako ni kweli. Uliahidi utatulinda na utatutunza. Tumeona ukitulinda, umetutunza na umetupa nafasi tena siku hii ya Jumapili kusogea mbele za uso wako katika madhabahu hii ya KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Magharibi na ushirika huu wa Kiluvya. E Bwana, watoto wako tumekuja kukufanyia ibada. Pokea ibada hii tukufanyayo sasa kutoka katika mioyo yetu, na katikati ya kukufanyia ibada hii, e Bwana, usiache kusema nasi kwa neno lako. Sema nasi waziwazi, kwa sababu watoto wako tunasikia. Fungua akili zetu tukapate kuelewa na maandiko yako, ili neno lako likapate kutuponya na kututoa katika maangamizi yote. Nami mtumishi wako, e Bwana, nijalie kunena inipasavyo katika kweli, ujasiri, maarifa, hekima na ufahamu wote utokao kwako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi. Ninaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Ndugu yangu ya mtama, nikuombe ninaposimama tafadhali usiguse kabisa, niache tu niende hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani nipungie mkono namna hii, alafu mpigie Bwana makofi mengi mengi kabisa. Nisaidie kumpa jirani yako mkono na umsalimie katika jina la Bwana. Ninaitwa Mwalimu Lokaji Mollel, ni Mmasai aliyeingia mjini, sio kwa ajili ya kusuka nywele Sio kwa ajili ya kulinda mageti na maduka ya watu, sio kwa ajili ya kuuza viatu vya Kimasai, bali ni Masai aliyeingia mjini kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambatana na mke wangu Lydia. Pale ulipo tafadhali naomba usimame utusalimie. Karibu tusalimie. Huyo ndio mke wa Masai. Nimshukuru Mungu kwa neema hii, baba mchungaji, kwa kupata nafasi hii ya kuja kutumika katika usharika huu katika semina ya siku 8. Nimepokea ualiko huu kwa moyo wa shukrani na niko tayari kutumika kwa kadri Mungu atakavyonijalia. Bwana Yesu asifiwe. Nikuletee salamu nyingi kutoka kwa baba mchungaji Goldisen Inkia. Anafahamu uwepo wangu hapa na amenituma salamu, na pia nikuletee salamu kutoka mchungaji kiongozi usharika wa Kimanga. Msimu mpya wa mwaka, mambo ya msingi ya kuomba unapoanza na kuishi msimu mpya wa mwaka. Katika somo hili Mungu amenipa ajenda kama 8 hivi na zaidi kwa ajili ya kufahamu na kuomba, hasa tunapoingia msimu mpya wa mwaka 2025 na unapouishi huo msimu. Yako mambo mengi ambayo unapaswa kuyaombea na ambayo Mungu amenipa kuyaweka ndani ya kitabu hiki, na kuna ajenda 8. Ajenda ya kwanza, omba ili kuzifungua mbingu zako. Ni ombi la kwanza ambalo kila Mkristo yeyote anapaswa kuliomba kila anapoamka, kuomba kuzifungua mbingu zako. Yesu hakuweza kuanza huduma yoyote kabla hajazifungua mbingu zake. Biblia inatuambia baada ya kubatizwa aliomba na mbingu zikamfungukia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Adamu kufanya dhambi, matokeo yake ni mbingu za mwanadamu kufunga. Kwa hiyo watu wengi tunatembea kwenye mbingu zilizofunga, na mbingu zikifunga ndio mwanzo wa kuteseka kwako, ndio mwanzo wa maumivu yako, ndio mwanzo wa mahangaiko kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona uko unaishi maisha ambayo we mwenyewe hupendi kuyaishi, sababu mojawapo inaweza ikasababisha ni mbingu kufunga. Na kama mbingu yako imefunga, huwezi kuona matokeo ya kazi ya mikono yako. Na dalili mojawapo itakayokujulisha ya kwamba mbingu zako zimefunga ni kuishi katika madeni ya muda mrefu. Ukiona we ni mtu wa madeni, mtu wa mikopo, unaishi kwa madeni, unaishi kwa mikopo, mbingu zako zimefunga. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:12 anasema, atakufunulia Bwana hazina yake, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua kwa wakati wake na kwa kubariki kazi ya mikono yako, nawe utakopesha wala hutakopa. Kwa hiyo mbingu ikiwa wazi, huwezi kuishi kwenye madeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa nimeeleza kwa kina kuhusu swala la mbingu, aina za mbingu nimezitaja na nimezieleza kwa kina, na nimeeleza nini maana ya mbingu kuwa wazi, na mbingu ikiwa wazi vitu gani vinaweza vikapita. Na ajenda ya pili, omba ili utembee katika neema. Omba ili utembee katika neema. Omba ili utembee katika neema. Ni ajenda ambayo Mungu akitupa nafasi tunaweza tukaitazama kwa undani tukiwa katika semina hii, lakini kama Mungu atatupa nafasi unaweza ukakipata ndani ya kitabu. Bwana asifiwe. Kuna vitu havijatokea kwenye maisha yako, sio kwa sababu una kifungo cha kiroho, sio kwa sababu umelaaniwa, sio kwa sababu nyingine yoyote. Kuna vitu havijatokea kwenye maisha yako ni kwa sababu umekosa neema. Ukikosa neema utateseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ikija inakuja na package 7. Inakuja na package 7 ambazo tutazitazama kwa kadri Mungu atakavyotupa nafasi katika neema, katika semina hii, na vile vile unaweza ukasoma kwa mapana kwenye kitabu hiki. Na ajenda ya tatu, Omba kibali cha Mungu kiwe nawe siku zote. Ni ombi ambalo pia unatakiwa uliombe unapokuwa katika msimu wa mwaka. Omba kibali cha Mungu kiende na wewe. Na ajenda ya nne, omba kujinasua kwenye nira ya kuchelewa, kwenye nira ya kuchelewa. Kuna nyakati zako ambazo zilikuja zikapita, yawezekana hukuzifahamu, hukuelewa hizo nyakati, maana kila kitu kwenye maisha yako kimebebwa kwenye nyakati, kimebebwa kwenye muda. Kwa hiyo shetani mara nyingi sana anaachilia roho ya kuchelewa, kucheleweshwa, anakuchelewesha, anakuvusha katika majira yako ili usipate kile ambacho umekusudiwa na Mungu. Utaona hapa katika kitabu nini kinamaanisha tunaposema roho ya kuchelewa na ikoje, na utajuaje kwamba niko katika roho ya kuchelewa, na vile vile namna gani unaweza kutoka kwenye roho ya kuchelewa. Jambo la tano, omba ili Mungu akushindie vita dhidi ya muda na majira ya Mungu kwako. Kuna muda na majira ya Mungu kwako na ni vita katika ulimwengu wa roho. Na ajenda ya sita, omba kuondoa laana. Omba kuondoa laana kama adhabu ya kiroho ambayo adui anaweza kuitumia kukukwamisha kimaisha. Laana ni adhabu ya kiroho na adui anaweza akaitumia kukukwamisha kwenye maisha. Wengi tunaposikia laana tunajua ni ile iliyotoka kwa wazazi. Kuna laana juu ya mtu binafsi, wewe kama wewe. Wengine kwenye familia wako vizuri, lakini wewe binafsi umebeba laana. Kuna laana juu ya eneo uliloko. Wewe unaweza ukawa safi na familia yako ikawa vizuri, lakini eneo uliloenda kuishi na kufanya kazi au biashara liko chini ya laana. Na kuna laana juu ya vitu unavyovinunua, vitu unavyovimiliki, unavyovichukua kwa watu, vinaweza vikawa kwenye laana na vikakukwamisha kimaisha kabisa. Utalipata ndani ya somo hili. Na ajenda ya saba, shughulikia mashambulizi yote ya kiroho dhidi yako. Yako mashambulizi ambayo adui anayainua siku zote ili kukushambulia katika ulimwengu wa roho na kuzuia vile ambavyo Mungu anataka uvipate katika nyakati fulani. Na ajenda ya mwisho, mambo mengine saba ya kuyaombea kabla hayajatokea kwako katika mwaka 2025. Yako mambo ambayo unatakiwa uyaombee leo kabla hujaingia mwaka ujao na kabla hayajatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo utapata kwenye kitabu hiki pale mwishoni mambo haya yote utapata kitabu hiki kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Ni somo ambalo Mungu ametuachia katika madhabahu hii. Wewe ambaye unasafiri kabla ya kuhudhuria semina hii, unaweza ukapata kitabu hiki ukasoma ukiwa safarini, ukawapa watoto wako wakasoma, ukamchukulia rafiki yako akasoma. Na humu ndani ziko ajenda za kuomba kila unapoingia mwaka husika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Kama ambavyo nimesema, somo ambalo tunalo ni mambo ya msingi ya kuomba unapoanza na kuishi msimu mpya wa mwaka. Mambo ya msingi ya kuomba unapoanza msimu mpya wa mwaka. Na asubuhi hii nitaweka utangulizi kwa mambo kama matatu hivi, alafu kuanzia baadaye tutaingia zaidi katika somo hili. Na katika kuweka utangulizi, nianze kwa kile kitabu cha Isaya sura ya 46 na mstari wa 10 tuliosoma. Isaya 46 na ule mstari wa 10 tuliosoma. Isaya 46 na ule mstari wa 10 tuliosoma, Biblia inasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Ni kawaida ya Mungu kutangaza mwisho mwanzoni. Ni kawaida ya Mungu kukuonyesha mwisho wa jambo mwanzoni, kukuonyesha mwisho wa safari mwanzoni. Hiyo ndio kawaida.
Kesho ukiwa leo, anakuonyesha mwisho wa hilo jambo ukiwa leo, anakuonyesha mwisho wa safari yako ukiwa leo. Iko mifano mingi sana katika Biblia ambayo Mungu aliwaonyesha watu hao mwisho wao mwanzoni, mwisho wao mwanzoni. Kwa mfano ulio mzuri ni kwa mtu mmoja anayeitwa Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 37. Mungu kwa njia ya ndoto anamuonyesha Yusufu kesho yake, ya kwamba kesho atakuwa kiongozi mkubwa na watu pamoja na ndugu zake watamuinamia na kumsujudia. Kwa hiyo kwa njia ya ndoto anamuonyesha kesho yake kwamba kesho utakuwa nani, kesho utakuwa wapi, kesho utafika wapi. Na labda nitumie mfano wa kawaida tu ili uweze kuelewa hili jambo ambalo Mungu anasema. Ni wangapi hapa mmejenga nyumba? Wangapi hapa mmejenga nyumba? Nyosha tu mkono. Au ni wangapi wana mawazo ya kujenga nyumba? Wameshajenga nyumba na wana mawazo ya kujenga nyumba. Hebu nyosha mkono. Hilo wazo la kujenga nyumba lilipokuja, kilichotokea akilini mwako ni picha halisi ya nyumba ikiwa imekamilika. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa. Ulianza kuiona hiyo nyumba ilivyo kabla hata hujanunua tofali na kuanza kujenga msingi. Tunaenda sawa. Na ndio maana kitaalamu kwa sasa hivi tunaenda kwa wataalamu ili waweze kutuandikia na kutuchorea ramani. Kwa hiyo ile ramani ambayo yule mtaalamu anakupa na unayoitaka ni picha halisi ya ile nyumba ikiwa imekamilika. Hauioni nyumba ikiwa imeishia kwenye msingi. Hauioni nyumba ikiwa imeishia kwenye lenta. Unaiona nyumba ikiwa imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Mungu anakupa hiyo picha halisi? Kwa sababu kuikamilisha hiyo nyumba ambayo umeiona, ambayo picha yake iko katika fikra zako, katika ulimwengu wa roho ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, itakusaidia. Shetani sio shangazi yako, wala sio mjomba wako, wala sio binamu yako. Aone ya kwamba 2025 unaweka wazo la kujenga nyumba na unaliandika hilo wazo, alafu shetani akakunyamazia, ukanunua material, ukamwaga site kakunyamazia, ukaanza kuchimba msingi kakunyamazia, ukapandisha msingi kakunyamazia, umeanza kujenga boma kanyamaza, unapaua kanyamaza, unafanya finishing ananyamaza. Shetani sio wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba una hiyo wazo na una hiyo picha hiyo nyumba haimaanishi ya kwamba utaikamilisha na utaipata kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachofanya, anakupa hiyo picha mwanzoni ili uone unakoelekea, uione hiyo nyumba, ili hata unapoanza kukiibuka vipingamizi na vizuizi, tayari una hiyo picha, tayari unajua unakoelekea. Kwa hiyo sio rahisi kukata tamaa, kwa sababu unajua mahali unakwenda, kwa sababu tayari unaiona hiyo nyumba. Hata vizuizi vikitokea, ndani yako una imani ya kwamba kwa sababu nina picha ya hiyo nyumba, katika jina la Yesu, haijalishi leo nitazuiwa kiasi gani, haijalishi upinzani wa kiasi gani utainuka, lakini mwisho wa siku ni lazima nitaingia kwenye hiyo nyumba. Mwisho wa siku ni lazima nitajenga hiyo nyumba. Nikiona mahali ninakokwenda, haijalishi leo ninapoianza safari kuna vipingamizi na vizuizi vitatokea, lakini kwa sababu ninaona ninakoenda, hata nikipingwa leo nitajipa moyo, nitaendelea kusonga mbele. Kwa nini? Ninajua ninakoenda. Lakini kama sijui ninakoenda, sina picha ninakoelekea, ni rahisi sana kukata tamaa. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha La Bwana ndilo litakalosimama, hata wakupige kiasi gani. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Hakuna mtu anayependa aone uko tofauti na yeye. Wengi tunataka tuwe tu aina moja. Aina ya marafiki tulionao ni marafiki ambao kama ni wapangaji wanataka wote tuwe wapangaji. Kwa hiyo unaponunua kiwanja, jua adui wa kwanza ni huyo rafiki yako. Unapoanza kujenga nyumba, jua adui wa kwanza ni huyo rafiki yako. Kwa nini? Anasema huyo ameanza kujenga, kesho kutwa atatoka kwenye kodi, nitabaki hapa. Nawezaje kubaki mwenyewe? Kwa hiyo ataanza kukupima, ataanza kukuinulia vita, ataanza kukupiga vita katika kila eneo, ataanza kukusemea na uongo, ataanza kusemea na maneno mabaya. Kwa nini? Maana yake kuna hatua ambayo Mungu anakupa. Hiyo hatua ndiyo sababu ya vita yako, hiyo neema ndiyo sababu ya vita yako, hicho kitu ulichokianza ndiyo sababu ya vita yako, hiyo kazi uliyopata ndiyo sababu ya vita yako, huo mradi wa ufugaji ndiyo sababu ya vita yako, hiyo karama na hiyo huduma ndiyo sababu ya vita yako, kile ulicho nacho ndiyo sababu ya vita yako, kwa sababu Mungu atakitumia kukutofautisha. Unisikilize kwa neno la Bwana. Yawezekana 2024 walipambana na wewe, haukuelewa hili jambo. Nimetumwa kwenye madhabahu nikwambie, kama walifanikiwa 2024, 2025 hawatafanikiwa kabisa. Haleluya! Pigia Bwana makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako hawatafanikiwa. Hajasikia. Mwambie hawatafanikiwa. Mwangalie usoni, mwambie hawatafanikiwa. Yawezekana ni yeye huyo huyo, mwambie, mwangalie kabisa usoni, mkazie macho, mwambie hawatafanikiwa. Mwambie hautafanikiwa. Sasa mimi siko, wewe ndio umemwambia. Kwa hiyo vita hiyo nawaachia nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo nataka nikusemesha hapa, mwanadamu uliletwa duniani kwa kusudi la Mungu, na kitakachokupa kuishi au kinachokupa kuishi ni kusudi la Mungu. Mwanadamu uliletwa duniani kwa kusudi la Mungu, na kinachokupa kuishi ni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako mtazame. Ni mzuri eh? Anapendeza eh? Hata kama amenuna anapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu uliyemtazama yuko duniani kwa kusudi la Mungu, hayuko duniani kwa kusudi lako. Kuna mtu hajasikia. Huyu uliyemtazama yuko duniani kwa kusudi la Mungu, hayuko duniani kwa kusudi lako. Mwanadamu hayuko duniani kwa kusudi la mama yake wala baba yake, yuko duniani kwa kusudi la Mungu. Hauko duniani kwa kusudi la mume wako au mke wako, uko kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachokupa kuishi mpaka leo ni hilo kusudi. Kilichofanya usife ni hilo kusudi. Kilichokufanya leo sio kilema, ni hicho kile kusudi. Natamani kwa watu wanielewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokupa mpaka leo tarehe 15 mwezi wa 12 bado unadunda ni hilo kusudi. Kama sio kusudi la Bwana leo usingekuwepo. Kwa hiyo unisikie kwa neno la Bwana. Ngoja kwanza nikupe mfano huu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ukishuka mistari ile mpaka ule mstari wa 25, kuna baadhi ya mistari katika uumbaji unakuta Biblia inasema Mungu akasema ikatokea. Mungu akasema ikatokea. Mungu akasema. Ni yeye mwenyewe alikuwa anatamka. Tunaenda sawa. Lakini ilipofika kwa mwanadamu, kwa sababu ya kusudi ambalo Kwenye kuiumba dunia alitamka tu, lakini kwa mwanadamu akafanyaje? Akaitisha kikao. Maana mstari wa 26 anasema na tumfanye mtu. Mistari mingine anasema Mungu akasema, lakini kwa mwanadamu anasema na tumfanye. Maana yake aliitisha kikao. Yesu alikuwepo hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, na mwenyekiti wa kikao Mungu mwenyewe alikuwepo hapa. Mungu akatoa wazo. We Yesu sikia, Roho Mtakatifu sikia. Sasa tumeumba kila kitu, tumeumba kila kitu. Sasa kuna huyu ambaye atakuja kuwa juu ya ambaye tunataka tumweke awe juu ya hivi vitu vyote tulivyofanyaje, tulivyoviumba. Tumfanye mtu. Na kile kikao kikaanza kuangalia walichokiumba, alichokiumba duniani, kama kuna malighafi ambayo ingeweza kutumika kumtengeneza huyu mtu, ikakosekana. Mungu akasema tumfanye kwa mfano na kwa sura yetu. Haijasema tumuumbe mtu kwa mfano na kwa sura ya baba yake, au ndivyo Biblia yako inavyosema? Haijalishi wewe ni fotokopi ya baba yako, hauko kwa ajili yako. Umeelewa? Hajasema daddy's daughter. Hakuna cha daddy's daughter hapa. Bwana asifiwe. Na wewe kweli unateremka, I'm daddy's daughter, na Kiingereza chako cha kuungaunga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kwa mfano na kwa sura, kwa sababu ya kusudi. Alo, na Mungu, na wakati wako ulipofika, Mungu akakuleta duniani. Biblia inasemaje katika Matendo ya Mitume? Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Bwana alilala. Kwa hiyo kilichompa Daudi maisha ni kusudi. Kusudi likiisha unaondoka. Kwa hiyo ukiona mpaka leo hujafa, bado kusudi halijafanyaje? Hata huyo mchawi asikutishie kwamba nitakuwa, mwambie jaribu. Bado. Nani anasema hapa mtumishi sijawahi kulogwa? Umelogwa sana sana. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini bado unadunda? Kusudi. Tumeingia na wengi sana 2024. Leo hawako, sisi tupo. Kinachofanya tuwepo ni nini? Kusudi. Kwa hiyo ukiona nimeamka asubuhi, kuna kusudi la Bwana. Kuna kusudi la Bwana. Kuna kusudi la Bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ujivunie kabisa, ile kwamba niko mpaka leo, liko kusudi la Bwana, na sitakufa mpaka ile kusudi limeishi, sitakufa mpaka ile kusudi limetokea. Sijui kama kuna watu wanaelewa hapa. Tembea kifua mbele ukisema mimi ni kusudi la Bwana na niko duniani kwa ajili ya kusudi la Bwana. Sasa unisikilize, si wewe tu peke yako uko duniani kwa kusudi la Bwana. Hata unachokifanya ni kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yako. Ukiona Mungu leo amekupa wazo la biashara, sio la kwako. Ni la nani? La Mungu. Tunaenda sawa? Unaweza kusema mtumishi, hii faida ninayopata hapa nalipa ada ya watoto. Hao watoto hawako kwa ajili yako. Hawako kwa ajili yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu hapo. Maana yake ni unamtumikia Mungu. Unapowalipia ada unamtumikia Mungu. Ndio maana ukigoma Mungu atainua mtu mwingine atawalipia ada. Ndio maana huyo anayewasomesha akigoma, ndio maana hata baba yao akigoma, Mungu atainua mtu mwingine, wataenda shule kwa sababu wamekuja kwa kusudi la Bwana. Kwa hiyo sema niko duniani kwa kusudi la Bwana. Sasa nisikilize. Hauko duniani kwa mapenzi ya jirani yako. Hauko duniani kwa mapenzi ya baba yako. Hauko duniani kwa mapenzi ya shoga yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko duniani kwa mapenzi ya nani? Kwa hiyo tukupende tusikupende, haituhusu. Kuna mtu hajaelewa. Tukukubali tusikukubali, haituhusu. Tukupokee tusikupokee, haituhusu.
Kiasi gani? Hawezi kuelewa. Mchungaji, watamaliza kila duka Kariakoo kwa ajili ya kutafuta sijui losheni gani mtapaka wanipende. Hata uende Uturuki hawatakuelewa. Hawawezi kukuelewa brother. Yaani wakati unaimba hapa kuna wengine wanasema huyu kaka naye anajidai na miwani yake ione. Pamoja na kwamba unatuimbisha hapa. Bwana asifiwe. Wako sasa hivi mtu anasema huyu Masai naye anajidai na urefu wake, ndio hivi, ndio tayari. Mungu ndio kashanipa neema. Taka usitake, neema itafanya kazi, haijalishi unataka au hautaki. Baba mchungaji, ulipoletwa Kiluvya sio wote walikuelewa, na hata mpaka saa hizi sio wote wanakuelewa. Kuna wengine wanafikiri unampigia mbuzi gitaa. Pamoja nao wakawa wamekaa hapa na kila siku wanaimba Yesu nakupenda umalia, lakini wanakuchukia baba. Pamoja na kwamba wanaimba Yesu nakupenda. Bwana asifiwe. Na wao likija swala la kuomba, Bwana asifiwe, yaani wanazama na wanajifanya wameokoka kuliko Petro, na wanajifanya wanajua kunena kwa lugha kuliko Roho Mtakatifu. Utasikia shika raba nikupe lapa, shika raba nikupe lapa, shika raba, na kulia wanalia, lakini mioyo yao imejaa chuki. Hawawezi kukuelewa. Na sababu inayofanya wasikuelewe ni kusudi lililoko ndani yako. Ndio sababu munisikilize, kasome habari za Yusufu. Biblia inasema baada ya kuhadisia ndugu zake ile ndoto, Biblia inasemaje? Wakazidi kumchukia. Hawakumchukia kwa sababu ni ndugu yao, walimchukia kwa sababu ya ndoto. Ule mstari wa 19, ule mstari wa 19 anasema hivi, pale ambapo mzee Yakobo kamtuma Yusufu, nenda kawatazame ndugu zako. Biblia inasema walipomwona anakuja, Biblia inasema wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, tumkamate na kisha tumuue, ili tuone zitakuwaje ndoto. Kwa hiyo ukiona unakutana na chuki, sio kwa sababu ni ndugu zako, si kwa sababu wewe ni ndugu yao, si kwa sababu wewe ni mfanyakazi mwenzao, si kwa sababu wewe ni mwanakwaya mwenzao, ni kwa sababu ya kile kilichoko ndani yako. Ndiyo sababu ya chuki. Lakini unisikilize kwa neno la Bwana. Sasa wakati wao wanakusudia kumuua, tunaenda sawa? Mungu yeye anakusudia Yusufu akawe waziri mkuu. Kuna mtu hajaelewa hapa. Wakati wao wanakusudia kumuua, Mungu amemkusudia awe nani? Sasa ipi itafanikiwa? Ipi itafanikiwa? Ndio maana Biblia inasema mna hila nyingi sana mioyoni mwa mtu, ila shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa. Walivyokusudia kumuua, Mungu akaingia kwa Ruben. Oya, mlinde ndugu yako. Akamwambia sasa msimuue, tumtupe kwenye na tumuuze kwa hawa Washami. Tukimuuza tumemmaliza. Na jamaa wakamuuza kama bidhaa milioni 500,000. Ndugu yao wanamuuza. Wakamuuza akaenda wapi? Misri.
Naye akainuka akawa kimeo. Sema akawa kimeo. Kachomoka kwa ndugu zake, kakutana na nani? Mke wa Potifa. Yusufu alikuwa mzuri kama Mollel hapa. Kwani uongo? Kwani uongo? Kama sio mzuri, Masai angewezaje kumuoa Mbondei? Bwana asifiwe. Biblia inasema mke wa Potifa akamtamani Yusufu. Kwenye semina nitakueleza hiyo scenario. Unanisikia? Kuna vitu vingine vinakuja ili kukatishia safari. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa. Yusufu akagoma. Kwa sababu Yusufu anatakiwa aende gerezani ili akaibukie ikulu. Kwa hiyo leo akilala na mke wa Potifa hawezi kwenda gerezani. Unaelewa hiyo scenario? Yusufu njia itakayompeleka ikulu ni kutoka gerezani. Sasa leo akikubali kulala na mke wa Potifa hawezi kwenda gerezani. Halo, tunaenda sawa? Tunaenda sawa. Kwa hiyo akakataa, ndipo akasingiziwa kesi ya nini? Ya ubakaji. Akaenda gerezani, akaishi maisha ya ufungwa gerezani. Yaani kumbe gereza ni njia. Halo, maana alipotoka gerezani alienda moja kwa moja wapi? Ikulu. Bwana asifiwe. Unisikilize kwa neno la Bwana. Kuna vitu vingine lazima vikutokee. Visipokutokea ufiki Mungu alipokusudia. Utafika. Kwa hiyo nikutie moyo, acha wakukatae, acha wakuchukie, acha wakufukuze. Kwa sababu wasipokufukuza huwezi kuenda ikulu. Walimkataa Yusufu wakamuuza. Unisikilize, kila mtu ana njia yake duniani. Kila mtu, haijalishi mmezaliwa mapacha, kila mtu ana njia yake. Sisi wote ni watumishi wa Mungu, lakini njia zetu duniani hazifanani. Bwana asifiwe. Haijalishi ni mke wa mtu, pamoja na kwamba ni mke na mume, njia zenu hazifanani. Hazifanani. Kwa hiyo katika kitu unachotakiwa usikifanye, usijaribu kuiga maisha ya mtu. Never. Usijaribu kuiga maisha ya mtu. Usijaribu kuishi maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Sasa ngoja nikupe mfano huu. Labda ule wakati wa Yusufu wa kuzaliwa ungefika, Mungu angemwambia hivi, sasa Yusufu, muda wako wa kwenda duniani umefanyaje? Umefika. Sasa chukua hii fomu, jaza. Akiangalia kilichoandikwa pale, okay, unataka uzaliwe wapi? Unataka uzaliwe na mama wa aina gani? Unataka uzaliwe na baba gani? Hata ingekuwa mimi, kuna mtu leo ambaye hataki kuzaliwa Washington DC, Marekani, yupo? Bwana asifiwe. Hakuna mtu angejaza Iramba. Hakuna mtu angejaza Kishimundu. Umejikuta umezaliwa Kishimundu. Asante Yesu, umekuja Dar es Salaam. Fikiri mpaka leo ungeendelea kuwepo Kishimundu ungekuwaje? Alafu unakuja hapa mjini unaanza kututishia. Wakati kuuliza umezaliwa wapi? Kishimundu. Bwana asifiwe. Yusufu alijikuta amezaliwa alipozaliwa. Tunaenda sawa? Yaani ndio maana na wewe umejikuta umezaliwa uliko. Bwana asifiwe. Haijalishi baba yako ni pilipili kichaa, huyo huyo. Yaani umejikuta umezaliwa na huyo mama ambaye akikuita mara moja usipoitika, achana na watu na watoto wa Tigo 4G sasa hivi hapa wa 5G. Yaani ukutane na mama.
Wa sanduku la posta, kwa sababu sasa hivi baba mwinjilisti anakuita Joni, kimya. Joni, Masa, kuna ishu namalizia. Mama wa sanduku la posta umwambie kuna ishu namalizia. Kama alikuwa anaosha sufuria, kama alikuwa anasugua sufuria, atakurushia ile sufuria, itaitika hapo kichwani.